Mtazamaji, unatazama taarifa za Dira ya Wiki, karibu tena. Muungano wa madaktari KMPDU na ule wa watumishi wa umma wametoa notisi ya mgomo utakaoanza Jumanne, Machi 18, wakidai kurejeshwa kwa bima yao ya matibabu chini ya mamlaka ya afya ya jamii yani SHA na kulalamikia makato ya asilimia 2.75 ya bima hiyo. Kwingineko, muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET umetoa ilani ya siku 7 kwa serikali kuachilia shilingi bilioni 11 kwa kufeli kwa mpango wa bima ya matibabu ya walimu. Esther Diana wa KTN alitayarisha ripoti hii na kutiwa sauti na Suleiman Kagwe.
Solidarity forever, for the union makes us strong. Viva KMPDU, viva!
Viva!
Muungano wa madaktari KMPDU umetaka kutolewa kwa agizo la haraka la kuhakikisha huduma ya matibabu isiyokatizwa kwa watumishi na wafanyikazi wa umma, huku wakitishia kuendelea na mgomo wao uliopangwa, ikizingatiwa kuwa wanachama wake bado hawajapata bima ya matibabu.
The access to healthcare for doctors, for public servants, for civil servants is a right. And the fact that it's not a free service that we are asking for, but it's a service that we are asking based on the finances that we have been deducted. We have resolved, both as KMPDU and as UKCS, that next week on 18th, we'll have a mega demonstration. There is no way we are going to continue begging where the government is very busy deducting money from us, extracting money from us, and they have no any intention to ensure that the Social Health Authority is working.
But the employers keep to say they have no money. Money to pay the requirements of SHA. And that means if you don't pay SHA, we as civil servants, we don't benefit on any health benefits.
Wito umetolewa kwa mamlaka husika kutatua changamoto zinazoendelea kuathiri bima yao ya matibabu chini ya mamlaka ya afya jamii SHA, huku KMPDU ikishutumu serikali kwa makato ya SHA na marupurupu ya matibabu kutoka kwa mishahara yao, lakini yanakosa kuwasilishwa. Kwingineko, chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET kimetoa notisi ya siku 7 ya mgomo kikisema kuwa shule bado hazijapokea zaidi ya shilingi bilioni 28 kutoka kwa Wizara ya Elimu, hivyo ikiwalazimu walimu wakuu kuwarudisha wanafunzi nyumbani na kulemaza hadhi ya elimu.
Teachers are sick, and when teachers are sick, they cannot attend to the students.
The minister could be speaking in Nairobi, but there's no learning going on, and it's still going around the country. There's no learning in schools. Students are at home.
Kufuatia mzozo huu, chama cha walimu kimelalamika kuwa hospitali za kibinafsi zimewafungia walimu kupokea huduma. Naibu katibu mkuu wa KUPPET Moses Nthurima pia ameshutumu serikali kwa kukosa kutimiza makubaliano kwenye mkataba wa kurejea kazini uliotiwa saini mwaka jana. Suleiman Kagwe, KTN.